Anko, mimi hapa nimekuja, shida yangu moja kubwa, nataka unipe dawa anko. Yaani mimi unavyoniona hapa, unioshe, unifunike vizuri. Mimi nikienda kwenye mikopo yangu nataka nisionekane. Yaani mimi nataka unifunike haswa. Nikienda kuwakopa hao wanaokopesha pesa wasinione. Yaani nataka wafunike hadi wao.
Swala la dawa mjomba, hapo umefika. Yaani swala la dawa hapo umefika. Si unanikubali?
Ndio.
Mimi ndio anko.
Wewe.
Hilo ondoa shaka, jambo hilo litaisha, litaisha kabisa.
Na tena kitu kingine hapo sijamaliza. Sijui hao wanajiita kausha damu, sijui mikopo, sijui vikoba, sijui hasa au wanaojikausha, nataka wakauke wenyewe. Yaani umeniona mimi hapa, nataka wao ndo wakauke, sio mimi. Nataka nipite kwa mama mmoja mmoja anayechezesha michezo, nimkope hela zake za 10,000 10,000, kama inafika milioni ni sepe zangu. Nataka mtoto nipendeze, niende dukani nikanunue viwalo na mimi nionekane mjini hapa. Yaani nataka nidange mimi, niwadangia wabunge, hata wakinipa pesa nikitoka nao wasinidai. Hata nisipotoka nao nimeshakula pesa yao. Ah, anko, mbona unisapoti mwenzio?
Mjomba, kwani unakopa? Mjomba kopa, mimi nipo, mimi ndio anko, nipo. Usiogope wewe, chukua popote pale, kopa, hata ukienda benki gani, chukua, mimi nipo.
Ah, wewe mbona watanikoma safari? Yaani mimi ndo Chiku, mtoto wa kitaa. Ukisikia Chiku ndo mimi, lazima wanyooke. Tena yule mama nina hamu naye, mama Juma yule anajifanya gana kielele. Subiri.
Sasa tulia mjomba, naomba unisikilize kwa makini, naomba unisikilize kwa makini, usiwaze, kwani hutaki pesa?
Nataka.
Sasa tulia, sasa tulia, sikiliza, naomba unisikilize kwa makini, usije ukakosea hata kidogo. Unaona hii, ukifika nyumbani kwako kaweke kwenye uvungu wa kitanda, uvunguni kule, ficha kabisa, sawa eh?
Uvungu wa kitanda.
Nafikiri umenielewa mpaka hapo.
Nishakuelewa anko.
Si unataka pesa mjomba?
Nataka hizi.
Sasa hapo sijamaliza. Unaiona hii? Hii ukifika nyumbani kwako, kamata kabisa mama. Ukifika nyumbani kwako, mwaga pale mlangoni, afu ingia ndani. Tumeelewana?
Lakini anko, sinui hata kidogo.
Mimi namaliza mimi. Sawa eh? Unaiona hii? Ukiwa unatoka kwenda kuchukua pesa popote, labda sio anko mie, ngata kidogo, alafu nuia, nenda kachukue mzigo. Hakuna atakaye kubabaisha, hata huyu atakaye kuzingua ni unifuate mimi. Kama
Anko, kwa hii ndo kiboko ya yote.
tumemaliza.
Mbona watanyoka wabunge? Anko, yani kuhusu hilo hata usijali. Yaani mimi hapa yamepita, yanaendelea na yanakuja. Kaa kwa kutulia anko wangu. Umesema hii kama kawaida. Ngoja kwanza.
Hifadhi vizuri.
Yaani hapa naenda kumwanzia mama Mwajuma kumkopa. Kakope milioni zangu 5.
Chukua, chukua. Dogo.
Anko, sasa mimi hapa sikai. Mimi naondoka zangu, tutaonana baadaye.
Unaondoka tena.
Ndio.
Sasa unaondokaje sasa? Hata ya wazee hamna.
Anko, ndo kwanza dawa imeanza kufanya kazi. Yaani kama kukopa ndo nakuanzia wewe kukukopa, alafu wanafuata hao wengine.
Kwa hadi mie unani
Kwani we nani? Sina hata mia.
uogope hata mizimu.
Mizimu hiyo kuyo.
Oh, ah. Baba mwenye nyumba anapenda michepuko, hata kunyima chumba, hata kama chumba kipo. Huyo baba mwenye nyumba anapenda Puko hata kunyima chumba, hata kama chumba kipo, haishi kuyumba yumba, analingana yake nyumba, haishi kuyumba yumba huyo, analingana yake nyumba kijogo. Licha ya yote hayo anambulia patupu, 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 patupu. Dalali dalali sele, dalali mpenda michele, dalali dalali sele, dalali mtu wa misele.
Kwa hiyo, naona umekubali kuolewa na yule mzee.
Ndiyo, kwani tatizo nini?
Hivi akili zako zinafanya kazi sawa sawa wewe?
Kwani shida nini?
Wewe shida uioni hapa.
Mimi mwanaume kama wanaume wengine. Tatizo liko wapi hapo?
Hivi una akili kweli wewe? Akili zako zinafanya kazi sawa sawa? Yaani kwenye ile familia umetembea na mume wa rafiki yako. Umetembea na mimi. Umetembea na yule mzee. Wewe mwanamke una nini? Au umewaka nini wewe?
Nini? Kwani nikuulize? Wewe mimi nilikupenda wewe? Si ulijichobokesha mwenyewe?
Ah, mimi kumbe hukunipenda eh. Sasa mimi nikitoka hapa naenda kumwambia rafiki yako kila kitu.
Basi.
Basi nini bwana, unajiendekeza?
Hamna bwana, na wewe utaniwi, nilikutania tu. Sio kweli, nakupenda sana.
Ndio mambo sasa.
Mbona utaniwi jamani?
Sio utani, hizo zako sometimes unakuwa na mambo mengi hadi umenitia umeniwakisha mimi sasa hivi.
Kumbe unanipenda. Una wivu wewe. Mbona nimeoza hapa?
Uoza hivyo hivyo. Utafanyaje sasa?
Kumbe una wivu.
Hivyo lazima. Unafikiri mchezo sababu kama yule. Kwa hiyo tunafanya sasa?
Kwani leo unalala hapa?
Ah, leo silali. Unajua ulinichanganya kidogo. Sitolala.
Amna, nilikutania. Yaani nilikutania ili nijue unanipenda kweli. Kumbe nimegundua unanipenda, unanionea hadi wivu.
Mimi nakupenda sana.
Nashukuru kwa hilo.
Ila da, usifanye hivyo tena siku nyingine. Sitaki kunitania utaniua.
Aye jogolo jangu nadiba mie, oh nadiba mie. Aye jogolo jangu nadiba mie, oh nadiba mie. Hey, wanainama, oh, wanainuka, aye wanaona yao. Asifanikiwe katika jambo lolote lile anataka kunifanyia mimi, na ashindwe katika kila jambo. Nataka nijue mimi ni nani, ashindwe kabisa, asinipate kwa kokote, na hichi ninachokifanya kimfikie na taarifa zote zimfikie. Aye jogolo jangu nadiba mi, oh nadiba mi, aye jogolo jangu nadiba mi. Unaweza nafanya nini? Nakufanyia dawa wewe usinipate
Mimi huyu unifanyie dawa mimi.
kabisa. Ulidhania nani?
Mimi huyu
Ulifikiri ni nani?
mimi unifanyie dawa.
Wewe huyo huyo.
Na ndio maana tangia ulivyoingia hujatoka. Sasa nataka nikuonyeshe kuwa mimi huniwezi hata kidogo.
Unanionyesha nini? Wewe mzee bwana, vipi bwana wewe?
Mjomba, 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 mjomba utaua mjomba. Mjomba, mjomba.
Kila siku nakunania.
Mjomba.
Wewe nini sasa? Wafanya nini wewe?
Wewe umekuja
Wafanya
Mjomba utawaua mjomba. Mjomba, mjomba. Hebu gombelezee. Mjomba.
Mjomba ana nguvu.
Kuna nini?
Mimi niliwaambia hawaniwezi. Walikuwa wanafikiri hawa, yani mimi hawaniwezi tena mimi, yani kuanzia leo wamekoma. Na hawezi kunirudia tena kunijaribu jaribu.
Mjomba Kwani umefanya nini mjomba?
Si nimewakamata kwenye nani? Kwenye ofisi yangu.
Hey.
Nyumba ishi balaa. Hatari.
Yaani hawa.
Hii nini mjomba?
Subiri, subiri.
Shida nini kwani?
Mjomba iko hivi, hao vijana wameingia kwenye 18 mjomba. Si unajua tena? Mimi pale na mipango yangu midogo midogo pale. Kafika na tibua tibua midawa yangu na nini kwenye ofisi yangu pale. Si nikawafuma. Kamata. Kaona sasa huyu ama zaka mezangu. Nimemkumuta leo. Hey, hawezi kurudia tena. Hawezi kurudia.
Mganga utaua.
Hapana.
Sasa mjomba, najua saizi usiku.
Ndio.
Pumzie, kesho asubuhi nitamaliza yote.
Aha. Basi hamna tabu.
Sawa, siku moja mkampumzika kaja usiku unajua saizi.
Hamna tabu.
Okay.
Sasa subiri kwanza, subiri usivuke hapo. Subiri usivuke hapo. Kutokana na hili wasije tena wakafikia mahala.
Na unafanya yako mjomba.
Subiri, subiri wasije wakarudia tena.
Hii nyumba hatari.
Subiri wasije wakarudia. Wasije wakarudia tena.
Mwenye nyumba.
Ndio, yani mimi ndio, yani ndio kila kitu.
Mwenye nyumba unaona?
Usijali mjomba. Kesho mama utamaliza saizi usiku.
Sawa jamaa.
Kesho utamaliza mambo yote.
Mwenye nyumba wewe.
Kama kweli nyumba nitahadisia.
Utahadisia.
Huu mkono. Kesho yake tutakuta kichwa hapa cha mtoto.
Kichwa gani na wewe? Mbona kwa mduanzi?
Wewe nini kwanza?
Kila siku tunaongelea swala moja.
Swala gani? Kuhusu nini? Wewe koma wewe, mshenzi mkubwa. Tairi lako pelekea huko, mimi sio kama wapumbavu wengine. Shika adabu yako.
Kwani ugomvi unatuhusu sisi?
Haikuhusu. Na nitamwambia yule babu naye akufanya taira mwanga.
Fanya hivyo.
Nisifanye hivyo.
Fanya mpango.
Fanya mpango.
Siku moja tu.
Siku moja mwambie mke wako mbwa wewe. Kwenda huko usongee na mataira mimi.
Unaona?
Unamjua Anko Pengo unamjua wewe. We JB Media House. Salimie Madam Tiko. Hii ni kwa niaba. We Mabilo One Take.